Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Naitwa Nasib Abdi Juma Isaac Lonize, nikiamini nina safari ndefu yenye vikwazo vingi: mvua, jua, baridi, ugumu na fedheha na karaha zote za dunia. Hivi vyote si vikwazo pekee, bali vinakatisha tamaa katika maisha, ila mimi naona ni mitihani tu. Uthamani na uchakavu wangu, naamini mimi ni mfano mwenye jina la thamani. Nuru yangu iko moyoni mwangu. Faraja yangu ni mimi kuwa mfano wa kuigwa vizazi na vizazi. Naamini kipaji changu ndiyo nguzo yangu. Wenzetu wanasema the only way of finding the limits of the possible is by going beyond them into the impossible. Ee Mwenyezi Mungu, naomba unisaidie.
E bana, mambo vipi? Karibu sana Mwendokasi TV. My name is Mpapuki. Heshima kiwango cha kipekee kabisa kwa kwao ambao unaendelea kufuatilia, si ndio? Yes, kama tunavyofahamu muziki ni sanaa inayotumia sauti mbalimbali za kibinadamu na zile ala za muziki ama kwa pamoja au wanasema kila moja pekee kwa ajili ya kuweza kutengeneza kitu chenye msazo kizuri. Na tunafahamu pia asili ya neno hili iko katika lugha ya Kigiriki ambapo huitwa moseki, wakiwa na maana ya kwamba muziki wakatoa Waswahili na kuweza kuileva katika eneo hili. Sasa baadhi ya sifa za muziki ni uzito wa sauti kwa maana ya pitch na mizani na mahadhi kwa maana ya rhythm, si ndio? By the way, muziki pia ni moja kati ya vitu ambavyo vinatengeneza alama. Inaweza ikakufurahisha, lakini pia inaweza ikakupa huzuni kutokana na namna ambavyo wewe mwenyewe unakuwa unaipokea katika namna ya kitofauti zaidi. Na ndio maana aina ya muziki inayopatikana kote duniani ni nyimbo ambazo ni maneno yanayotolewa pia kwa sauti na mahadhi fulani hivi, mara nyingi pamoja na ala za muziki. Kwa wanaorekodi sauti wao pia huenda studio kurekodi and huchukuliwa kwa kinasa sauti kilichoambatanishwa na wanasema tarakishi na kudhibitiwa na compressor, then tunatengeneza muunganiko mzuri kabisa wa kuweza kuitengeneza kasi ya sanaa ya muziki kwa ambao wanaendelea kufuatilia kwa sasa kupitia kwenye YouTube channel ya Mwendokasi TV. Yo boys and girls, ladies and gentlemen, my name is Mpapuki na leo tunakuletea orodha ya takriban nyimbo super, yes, nyimbo sita kutokea ndani ya records label ya WCB ambazo tunaamini zinaweza zikakutoa machozi ama zinaweza zikakuweza kukurejesha kwenye huzuni fulani hivi kutokana na aina ya maudhui ambayo yaliwahi kufanyika katika hizo track ama hizo nyimbo ambazo tunapata nafasi ya kuweza kushare katika siku ya leo kupitia hapa kwenye YouTube channel ya Mwendokasi TV.
Mama yuhoi kitandani, kama si wa leo wa kesho, na kupona sizani.
Sasa sehemu ya kazi za sanaa ambazo zimewahi kutengenezwa kupitia kwenye records label ya WCB ni pamoja na kazi ya sanaa ambayo inamhusisha Rajab Abdul Kahali, jina maarufu kama Harmonize, kutokea Chitohori, yes, kule maeneo ya mkoa wa Mtwara wanasema Kondeboy, ambaye sasa hivi anafanya vizuri pia kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. Of course, huyu ni moja kati ya vijana ambao waliweza kutengeneza kazi yao ya sanaa kwa maana ya track ya Matatizo. Ni wimbo ambao unazungumza maisha halisia pia ya Mtanzania wa kawaida. Unajua kuna watu wengine ambao asubuhi wanaamka wanapambana kwa ajili ya kuweza kutafuta mkate wa kila siku. Mtu anapambana kwa ajili ya kuweza kutafuta namna gani ambavyo anaweza akafanya msaada kwa ajili ya kuweza kuisaidia familia yake. Anatafuta fedha kwa ajili ya kuweza kujikomboa pia kutokea kwenye familia duni ambayo pengine yeye aliishi nayo, kutafuta fedha ya nyumba and stuff. Sasa kwenye nyimbo ya Matatizo ya Harmonize, humo ndani Harmonize imesikika mara kadhaa akizungumza katika sehemu ya matatizo ambayo yamekuwa yanaigusa jamii ya Kitanzania na jamii ya Afrika kwa ujumla, katika sehemu ya kazi yake ya sanaa ambayo imetizamwa na zaidi ya watu milioni 14. Ni track ambayo aliachia mwaka 2017.
Watazamaji tu ambao wameweza kuitizama hii track ni mazingira ambayo yanaonyesha kwa kiwango gani pengine aina ya maudhui ambayo yalikuwa yanafanyika kwenye hii kazi ni ya kiwango cha kipekee zaidi ambayo yanagusa uhalisia kabisa kutokea kwa mwananchi wa kawaida. Na ndio maana ukitizama pia historia yake Harmonize, katika moja kati ya kitu kikubwa zaidi familia ambacho kinajivunia mpaka sasa hivi ni ile thamani ya imani ambayo Harmonize alikuwa nayo. Unajua watu ambao wanatoka kwenye familia za maskini au familia duni mara kadhaa wamekuwa wanaonekana kuwa ni watu ambao wameishi na imani ya kiwango cha kipekee zaidi katika mioyo yao. That's how leo hii unaweza ukaona pia kuna mazingira fulani ambayo Harmonize ameweza kuyatengeneza na watu wakaendelea kumwamini mpaka kufikia hatua ya mafanikio ambayo yeye anayapitia. Lakini apart from mafanikio ambayo wako nayo Harmonize, kuna vitu vingi ambavyo tayari amekwisha kuvipitia. Tizama kuhusiana na familia duni ambayo alitoka, tizama situation ambayo alikuwa anapita nayo yeye katika eneo la kuweza kufanya biashara ya kuuza chai, kupambana, kufanya kazi za ujenzi and stuff. Lakini mwisho wa siku amesimama kwenye misingi mizuri ya kuweza kuishi katika namna, na hiyo inabaki kama historia pia katika matatizo ambayo yeye ameendelea kuwa nayo. That's how akaona pia kwa kutumia kazi ya sanaa kwa maana ya muziki akatengeneza kazi nzuri ya matatizo ambayo mpaka sasa hivi itaendelea kuishi kwenye maisha ya kawaida mpaka sasa hivi pia inaweza kuwa naongea kitu pia kwa yeye ambaye unaendelea kufuatilia kwa sasa kupitia hapa kwenye YouTube channel ya Mwendokasi TV.
Aloyasema baba, heshima ya nyumba si dirisha, dunia ni saa mbovu mwana.
By the way, orodha bado ni ndefu sana. Right now acha tumcheki mshikaji wetu wa kuitwa Mbosso Khan Mshedede ambaye yeye mwaka 2018 aliachia wimbo wa Shida ambao umetizamwa audio yake na watu kama 972,320 hivi. Hii ni sehemu ya mafanikio makubwa sana. Na Mbosso Mbwana Yusuf Kilungi anayejulikana kwa jina lake la kisanii kama Mbosso Khan amezaliwa Oktoba 3 ya mwaka 1991. By the way, huyu ni mwimbaji mzuri kabisa wa kazi ya sanaa na wewe unaweza kuwa ni moja kati ya shabiki wake. Umaarufu wake ulianza kujulikana akiwa na kundi la zima la Yamoto Band ambapo ndani yake kulikuwa na msanii kama Aslay, Beka Flavour, Enoch Bella na yeye mwenyewe Mbosso Khan Mshedede. Sasa kwa pamoja hao walikuwa wanaunda kundi la Yamoto Band chini ya Mkubwa Fella na wanawe. Jina la Mkubwa na wanawe lilikuwa na hadi sasa pia tunafahamu bado lipo. Lakini baada ya Yamoto Band kufa, Mbosso Khan aliamua kurudi nyumbani kwao kijijini huko Kibiti, ambapo alianza kujihusisha na vitendo mbalimbali vya kiuhalifu, hasa kutokana na kukata tamaa na kuona wenzi wake wakiwa wanapata mafanikio, yeye akiwa amebaki tu nyumbani. Yani jambo hili lilikuwa tofauti kidogo na kina Aslay na Beka Flavour. Hawa wao waliendelea kutamba katika muziki hadi hapo Diamond Platnumz alipoona muda huu unafaa sasa kumrudisha Mbosso Khan Mshedede katika tasnia ya muziki kama alivyomwahidi mnamo mwaka 2014 ya kwamba atamsaidia na kumweka kwenye ramani ya muziki wa Bongo Flava. Wimbo wa kwanza wa Mbosso ulitoka mnamo tarehe 28 Januari mwaka 2018, ulikwenda kwa jina la Watakubali, na 29 Januari alitambulishwa mbele ya hadhira ya kwamba yeye by the way ni msanii kamili aliyesainiwa kwa mkataba ndani ya records label ya WCB. Hadi sasa Mbosso ametoa wimbo kama vile Watakubali, si Nimekuzoea, Lele, Shida ndo ambao tunaitizama. Mbosso alijaribu kuvaa uhusika wa mazingira ambayo yeye aliyapitia katika maisha yake, akaja akaimplement kwa maana ya kuweza kuwasilisha kwenye kazi ya sanaa wimbo wa Shida, akiwa na maana ya kwamba kuna watu wengi sana ambao walikuwa juu kwenye maisha, lakini ikafikia muda wakashuka, na waliposhuka mambo yakawa magumu. Yalipokuwa magumu wakakata tamaa. Walipokata tamaa wakaja kusimama kwenye tafsiri halisi ya maana ya shida. Tunaelewana vizuri. Sasa bila shaka utakuwa unaendelea kufahamu pia sehemu ya historia ya Mbosso katika maisha ya kawaida, namna ambavyo mazingira ya muziki ambavyo unatengeneza alama pia kuweza kuingia katika mioyo ya watu wengine, ndivyo ambapo pia hii imeweza kusimama kwa Mbosso Khan Mshedede ambaye leo tunamzungumza pia, na hii ni track ambayo inaingia kwenye hisia, yani inakugusa wewe mtazamaji ambaye unaendelea kufuatilia kwa sasa kupitia hapa kwenye YouTube channel ya Mwendokasi TV. Na tunafahamu pia ni moja kati ya madogo ambayo amefanya jina lake liendelee kukua zaidi kwenye kazi ya sanaa, na amefanya kazi kama Zilipendwa. Wimbo mwingine ambao alifanya pia amefanya Diamond Platnumz na Lava Lava, wimbo ambao unajulikana kwa jina la Jibebe, one of the best track pia ambayo inafuatiliwa kwa ukaribu sana na baadhi ya wadau wa muziki wa Bongo Flava kutoka nyumbani Tanzania. Yes, bado tupo kwenye mtiririko wa kuweza kufahamu kazi za sanaa ambazo zimefanywa na wasanii kutoka ndani ya Records label ya WCB, ambazo tunaamini pia kwa namna moja ama nyingine zinaweza zikawa zinagusa hisia zako, ama ikiwezekana kabisa ni nyimbo ambazo zinaweza zikawa zinakutoa machozi kutokana na mazingira halisia zaidi ambayo wewe kama mtazamaji unakuwa unaendelea kuyatizama kupitia kwenye YouTube channel ya Mwendokasi TV.
When my queen baby my only, sitopenda wende mbali one day.
Yes, wimbo wa Mbeleko kutoka kwa Rayvanny Boy, jamaa ikabidi kama aweze kurejea kwenye mahaba fulani hivi, yani kwenye mapenzi fulani. By the way, hii ni track ambayo ameachia ndani ya takriban miaka miwili iliyopita na ni wimbo ambao umetizamwa na zaidi ya watu milioni 11 kupitia mtandao wake wa YouTube. Unaweza ukaona pia namna gani ambavyo hii kama inaongea. Raymond Shaban Mwakyusa anafahamika zaidi kwa jina la Rayvanny. Tunafahamu pia ni moja kati ya waimbaji ambao wanafanya vizuri pia kwenye kazi ya sanaa kutokea kwenye records label ya WCB, na alianza kujulikana kupitia wimbo wake wa Kwetu. Tangu Harmonize atoe wimbo wake wa Bado, baadaye jamaa akaja akaanza kutafuta Kiki Sugu sio ambayo ilitolewa kama wimbo wa ziada tu, hasa ukizingatia of course ulikuwa umechukua pia beat ya Bow Wow, What's My Name, so far so good. Kwenye wimbo wa Mbeleko Rayvanny Boy anasikika akizungumza namna ambavyo wewe kama mtazamaji au wewe kama mfuatiliaji wa kazi ya sanaa unapaswa kuweza kutengeneza thamani ya kuweza kumthamini mpenzi ama kumthamini mtu wako wa karibu. Haijalishi anaweza kama amekumbwa na madhaifu au maadhira kwa kiwango gani. Unajua imekuwa kawaida pia kwa baadhi ya watu pale ambako ukiwa na mpenzi wako, ukiwa na mtu wako wa karibu akikumbwa na matatizo, basi mara kadhaa unakuta watu wamekuwa ni rahisi zaidi kuweza kumkimbia mtu na kuweza kuondoka na kumwacha peke yake katika mazingira magumu yale ambayo yeye alikuwa anakumbana nayo. Lakini kwenye track hiyo Vanny Boy anasikika katika namna bora zaidi akiendelea kumshika mkono anayeonekana kuwa ni mpenzi wake, kwa maana amevaa ile taswira ya mazingira ya maisha ya kawaida ambayo tunaishi mtaani, na kwamba anaona Vanny Boy anasema sawa, licha kuwa huyu mtu wangu wa karibu ambaye ameweza kukumbwa na madhira ya kuweza kugongwa na gari akapata ukilema, akapata matatizo, lakini sipaswi kuweza kumwacha, sipaswi kuweza kumkimbia. Badala yake napaswa kuendelea kumshika mkono kwa ajili ya kuweza kuendelea kusimama naye, haijalishi anapitia magumu ya kiwango gani. That's how inachukua track ya Mbeleko inachukua hisia za watu, yani katika mazingira ya zaidi ya moja katika kila ambacho unaendelea kukitizama. Ukijaribu kuyatizama mazingira kama haya, unaweza ukaona pia wewe ambao unafuatilia kwa sasa kwamba kuna vitu ambavyo vinaweza vikawa vinaongea pia direct, kwa maana moja kwa moja kwenye maisha yako ambao ulishawahi kuyafuatilia, kwamba ulishawahi kukimbiwa mathalan, ama kufanyiwa kitu cha kitofauti zaidi na mtu ambaye alishawahi kukugusa kwa namna moja ama nyingine. Sasa ukiingia ndani pia kwenye track, tunaingia kwenye ile maana halisi ya muziki kwamba muziki ni kitu ambacho kinaacha alama ambayo inaweza ikakufurahisha na kuweza kukutoa machozi ama kukuumiza kwa namna moja ama nyingine. Hii hapo ni kazi ya sanaa kutokea kwa Vanny Boy Rayvanny kutokea WCB ambayo imetengenezwa takriban miaka miwili iliyopita, na leo tupo kwenye orodha ya kuweza kushare na wewe kama ni track ambayo inaweza ikateka hisia zako na kuweza kuwezekana kabisa kuweza kukutoa machozi kwa ambao unaendelea kufuatilia kwa sasa kupitia hapa kwenye YouTube channel.
Hali yangu mbaya, anifikiria akipata muda, akipata muda.
Tupo na wimbo wa Lava Lava, wimbo wa kilio. Sasa you just back on the net kwa wewe mtazamaji ambao unafuatilia kwa sasa kupitia hapa kwenye YouTube. Jamaa anasema hali yangu mbaya, yani anafikiria akipata muda moyo amesha ugawa, yani pakacha penzi linavuja, limeshavuja, yani mwenzie ninapagawa, anahisi uchizi na naitaka isomi kabisa. Anayofanya si sawa, anakosa usingizi mwilini, miwasho na vichomi. Unaona kabisa ni namna ambavyo mazingira haya yanakwenda kuzungumza kwa mtu ambaye anakwenda kwenye masuala ya mapenzi, unajua. Kwa hiyo mahaba siku zote anakuwa hivyo. Mwambie unajua kuachwa mateso, nasubiria mwenzie. Yatima wapenzi wanasema mwana mkiwa oh mie jamani, mapenzi ugonjwa nimezidiwa, ni yeye mwingine sioni kunitibia.
Maana yake kilio. Unakuta kuna watu wengine ambao wamebaki wame fall in love kwenye mapenzi, lakini mwisho wa siku wanaonekana kama kuweza kutengeneza kitu cha kitofauti zaidi. Inaweza kuwa ni reaction ya mtu mmoja upande mmoja kwamba mtu wako wa karibu ameweza kuamua akasema, okay, sikiliza, oya mpapukie, kuanzia leo mimi sitaki mazoea na wewe, kwa hiyo inabidi uchukue muda wako na maisha mengine yaweze kuendelea. Unabaki kilio kilio, oh, kilio cha penzi langu. By the way, huruma inatawala, si ndio? Yes, ndio barafu tayari umeshamlea yani. Pemba karafu marashi ndio ameshakaa kwa nafasi yake. Humu ndani mshikaji wetu akuita Lavalava anasikika akitengeneza reaction ya kilio, pengine kutokana na msichana ambaye anaonekana kama kumtenda hivi, msichana ambaye anaonekana kama kwenda nje ya matarajio ambayo yeye alikuwa nayo kama Lavalava katika track hiyo. Na haya ni maisha ambayo tunaishi mimi na wewe na yule ambao unaendelea kutizama kwa sasa hivi. Kwa maana kwamba kuna mazingira ambayo unayakuta kwenye maisha ya kawaida kwamba da, umeachwa, si ndio? Unafanyaje kwa ajili ya kuweza kutengeneza muunganiko wa maisha mengine yaweze kuendelea? Maana yake mwisho wa siku ndio unakutana na changamoto kama hizi za mapenzi, na watu unakuta wanaumia na wengine wanalia kwa sababu ni masuala ambayo yanakuwa yanagusa hisia kwa namna moja ama nyingine, na bahati mbaya wengine wanashindwa kuona mpaka mahala pengine pa kuweza kumtibia. Sasa wanaingia kwenye maumivu makubwa zaidi ambayo yanamsababisha yeye kuweza kupata maumivu makubwa zaidi katika kazi yake ya maisha ya mapenzi. Hii ni maana halisi ya kazi ya sanaa, namna ambavyo inaendelea pia kuzungumza kwenye mazingira ambayo tunazungumza, wewe mtazamaji ambao unaendelea kufuatilia kwa sasa kupitia hapa kwenye YouTube channel ya Mwendokasi TV.
Nina macho lakini sioni, nina masikio ila kwako sisikii.
By the way, kwenye nafasi nyingine tuko na track ya Queen Darleen akiwa na Harmonize, track inaitwa Mbali. Unajua umbali unatengeneza kitu kikubwa sana kwenye mahusiano, si ndio? Inaweza ikawa ni quiet fine, yani majibu fulani hivi ya ukimya ambayo yanaweza kasababisha kuweza kuharibika na kuvunjika kwa mahusiano. Lakini as a time being, katika muda ambao Queen Darleen amesikika humu kwenye track yake ya Mbali akiwa na Harmonize, moja kati ya challenge kubwa zaidi ambayo iliweza kuonekana ni namna ambavyo Harmonize baada ya kuondoka na kumwacha kwenda kutafuta, akamwacha mtoto, mwisho wa siku akaingia kwenye loyalty family, kwa maana ya maisha fulani ya mahusiano mengine mapya, na akaweza kutekwa kimahaba na mtu mwingine, akazalishwa kwenye maisha, si ndio? Akabaki kuzalishwa, na baada ya kuzalishwa mshikaji wakati anarejea sasa kutoka katika sehemu ambazo yeye ametoka kupambana kwa ajili ya kuweza kutengeneza mkakati wa kuweza kuwin maisha, anarejea nyumbani akijua kabisa mpenzi ambaye amemwacha mtu ambaye yuko vizuri kabisa, au mke ambaye amemwacha ni mke ambaye yuko sahihi. Lakini sivyo ndivyo ambavyo hali anavyokwenda kuikuta katika maisha ya kawaida. Despite kwenye hilo eneo unaweza ukakuta pia ile patterns ya Harmonize na mazingira ambayo Queen Darleen alikuwa ameyavaa kwenye hii kazi, unaona kabisa namna gani ambavyo inakuwa kama inaongea hivi. Baada ya yeye kuweza kurejea baada ya hustling zake katika namna kubwa zaidi, anakuja kurudi, anakuta na surprise ya mwanamke ambaye alikuwa anahitaji kuweza kuingia naye kwenye ndoa, ameshaolewa tayari, si ndio? Na tayari ana family kwa sababu ya umbali. Na hapo ndo inakuja maana halisi ya neno mbali kwenye wimbo ambao ameuzungumza Queen Darleen akiwa na Harmonize kupitia kwenye track hii hapo. Ni track nyingine ambayo kutokea ndani Records label ya WCB, kwa maana ya portray zile usaliti ambao tayari unachukua nafasi yake kutokana na ile distance relationship, at the test of love, patterns and loyalty inakuwa inaongea katika mazingira ya namna moja ama nyingine. Ukija kwenye maisha ya kawaida tayari ndo kitu ambacho kinaongea pia. Kuna watu wengi sana ambao wametendwa kutokana na mazingira ya umbali. Kuna watu wengi sana ambao wanaumia kutokana na mazingira ya umbali. Na hii ni moja kati ya track ambayo bila shaka huenda katika hisia zako, na wengine ambao wakifuatilia kwa sasa wanaweza wakawa wanalia kutokana na namna ambavyo maumivu ya huko na matatizo ambao wao walikwisha kuyapitia wakivaa uhusika wa mazingira halisia ya hiki ambacho kinafanyika.
Poleni wale usiku hatujalala, wale mabomu yamewapa madhara, yalosababisha maafa, vifo, hasara. Poleni sana ndugu zangu.
Pole nchi yangu, pole Tanzania, poleni sana Gongo la Mboto. Ingekuwa hadithi ningesema paukwa.
By Either way, katika orodha ya nyimbo ambazo zimefanya vizuri na ndani ya Records Label WCB na ambazo zinaweza zikateka hisia zako na kuweza kutoa machozi, tunafunga shule na track kutokea kwa CEO wa Records Label ya WCB wa kuitwa Diamond Platnumz. Yes, nakumbuka mlipuko wa mabomu ya Mbagala ni tukio lililotokea mnamo majira ya saa 11:45 asubuhi. Ilikuwa ni tarehe 29 Aprili ya mwaka 2009 katika eneo la Mbagala jijini Dar es Salaam, Tanzania. Ni baada ya mabomu kulipuka katika ghala ya silaha ya kambi ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ namba 671 KJ. Mabomu hayo yaliyokuwa yakilipuka kwa mfululizo yalisababisha vifo vya watu zaidi ya 20 na kujeruhi zaidi ya watu 200 na mamia kadhaa, wengi wao wakiwa ni watoto, kupotea. Athari nyingine ambazo zilijitokeza ni uharibifu wa majumba na mali. Kati ya watu waliopoteza maisha katika mkasa huo ni mama mmoja ajulikanaye kwa jina la Sofia Shango, mkazi wa Mbagala Kuu, pamoja na mtoto wake, wote walifyekwa vichwa na moja ya mabomu yaliyokuwa yakifyatuka kutoka kambio ya jeshi. Sasa unajua mazingira halisi ya hiki ambacho kilitokea yalimfanya Diamond Platnumz, CEO wa Records Label ya WCB, kuingia kwenye kazi ya sanaa na kuweza kutengeneza track ya Gongo la Mboto, track rasmi ambayo iliweza kutengeneza namna bora ya kuweza kuvaa uhusika wa tukio ambalo nimetoka kukusimulia na kuweza kuifanya kazi ya sanaa kuwa ni sehemu ambayo inatengeneza alama ya kuweza kutengeneza kitu ambacho kinaweza kikabakia kwenye maisha milele na kinaweza kiendelea kutengeneza kitu kikubwa zaidi kwako wewe kwa namna moja ama nyingine. Ndio maana tunasema muziki ni hisia, muziki ni sanaa, sanaa ambayo inaweza ikakupa hisia za kufurahia, hisia za kulia na hisia ambazo zinaweza zikakuumiza zikabaki zinakutengenezea pia kidonda katika maisha yako ya kawaida. Kwako unafikiri ni track gani nyingine ambazo zimeshafanywa ndani ya Records Label ya WCB ambazo naweza nikawa nimezisahau na katika namna bora pia kuweza kuzishare hapa, kutokana na zile ambazo naamini kwamba hizi ni track ambazo zinaweza kuwa ni wimbo ambazo by the way au ni nyimbo ambazo zinabeba hisia zako, zinaweza zikawa zinasimama katika eneo la matatizo ya kubeba hisia ambazo zinaweza kusababisha hisia zikakuliza na kuweza kutengeneza kitu kingine cha kitofauti zaidi. Yo, my name is Mpapuki, nimeandaa special things na tumeona ni busara pia kushare na wewe kupitia Mwendokasi TV. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Na hizi ni orodha ya nyimbo ambazo tunaamini kupitia Records Label ya WCB zimefanyika na zinabeba hisia, zinaweza zikakutoa machozi, zikakuliza kwa furaha, kwa majonzi au kwa huzuni, na kukumbuka pia sehemu ya matukio ambayo ulishawahi kuyafanya huko katika siku ya nyuma.
Naitwa Nasib Abdi Juma Isaac Lonize, nikiamini nina safari ndefu yenye vikwazo vingi, mvua, jua, baridi, ugumu na fedheha na karaha zote za dunia. Hivi vyote si vikwazo pekee, bali vinakatisha tamaa katika maisha. Ila mimi naona ni mitihani tu. Uthamani na uchakavu wangu, naamini mimi ni mfano mwenye jina la thamani. Nuru yangu iko moyoni mwangu. Faraja yangu ni mimi kuwa mfano wa kuigwa vizazi na vizazi. Naamini kipaji changu ndiyo nguzo yangu. Wenzetu wanasema the only way of finding the limits of the possible is by going beyond them into the impossible. Ee Mwenyezi Mungu, naomba unisaidie.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.